Akasema zikapata msukosuko sana, kwamba zinaonekana kama zinaelekea kwenye upinzani. Sasa mimi nataka kushauri NGO tu. NGO ni wasemaji wa jamii ya wananchi wote. Na jamii imegawanyika katika vyama hivyo, na kuna jamii ambayo wala si wanachama. Lakini kama kweli role ya NGO ni kutetea hawa watu, kuwa neutral ndio msingi, kwa sababu unaweza kubalance hoja za pande zote mbili. Kwa mimi nataka nishauri hilo tu kwamba tuwe balanced, vinginevyo tutakuwa tunajitenga kati ya wanaoitwa wanatawala na wengine wanatawaliwa. Lakini NGO si chama cha siasa. NGO inatakiwa kuisaidia jamii, na jamii hii si ya chama fulani, ni ya watu wote wenye vyama na wasiokuwa na vyama. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili na la mwisho ni kwamba demokrasia kitu gani hiki ambacho kinasema kimeenda kinapanda na kushuka? Maana problem yetu ni definition tu ya demokrasi. Juzi rais alipokuwa anazungumza na vyama alitoa kitu kimoja akasema demokrasi sio sawa na Coca-Cola. Na Coca-Cola kweli huwezi kupata formula, maana iko Atlanta na ina mtu mmoja tu anaitunza, lakini dunia yote inakunywa Coca-Cola, lakini taste ni ile ile, lakini formula iko Atlanta, Georgia. Sasa mimi nadhani demokrasi lazima ifate mazingira ya nchi ilivyo, kwa sababu huwezi kuwa na demokrasia ambayo ni universal na sera za demokrasia za dunia nzima, haiwezekani. Kuna wengine wanasema wanaume na wanawake waoane, kila watu na jinsia yao. Hiyo nayo ni demokrasia, tena inasumbua dunia. Sasa sisi wa Afrika kweli kuoana wanaume kwa wanaume ni sera? Mimi nafikiri tuwe realistic katika mambo haya, ili tuwe tunatoa service inayolingana na mazingira ya watu na mahitaji ya taifa hilo. Asante sana.
Uzuri kwenye kitabu hakuna demokrasia ya hivyo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.